Wenyewe awenekela kaene walezo. Amjambo. Kaene walezo. Amjambo. Kwema, mimi ni Afande Ima. Sa jamani maskini kale kadodo kanafanana kabisa na huyu jamani. Yaani huyu ni nani yako wewe? Kaka yako huyu? Ah, jamani maskini wa Mungu. Yaani kwa ulisi vyote ilo sisi tabia yake hawizi jamani. Yaani hata muendani kabisa. Dadangu, huyu ni mwizi nimemleta hapa nampeleka kituo cha polisi. Aenda kanyede pengono yo. Hapa aenda kupandishwa zangu cheo. Eh?
Sawa, mpeleke, si ni mwizi? Na unahakikisha ameiba, mpeleke.
Kwani sasa mimi kuliko kupandishwa cheo naweza nikamwachia labda mna nani hata kidogo nikamwachia. Kwani huyu hana hata kibubu ndani?
Yaani kiufupi kakaangu, sisi hatuna sasampa za kutoa kwa sababu ya mwizi. We mpeleke tu.
Ha?
Hebu punguza mawazo rafiki yangu. Eh? Utakaa unawaza mpaka lini? Ni kwa nini unakuwa na stress kiasi hicho? Munila,
Jessica. Sawa. Yaani nina mawazo sana Jessica.
kinachokupa mawazo ni kitu gani? Hmm? Maana naona tangu umefika hapa wewe ni kujinamia tu. Hebu niambie, nini kinakusumbua?
Yaani Jessica, Ufudu si unamfahamu?
Yeah.
Basi Ufudu kanitafutia bonge la zahama mwaka huu. Kaenda kunigombanisha mimi na Pititi. Maneno alienda kumwambia Pititi. Jessica, ungekuwepo wewe. He, na ninavyokujua na mdomo wako. He, huyo Ufudu angeelewa. Ametoka hapo kaenda kumfuata Pititi, eti wewe Pititi, Munila anakutukana matusi ya nguoni. Anakwambia eti ulimwazima chupi, umerudisha chupi na kidada. Licha kidada, chupi ameenda kuichoma moto mbele za watu, mimi nimeiona kwa macho yangu. Hivi ni kweli? Ni mtihani gani ambao ananitafutia mimi yule kaka?
Shoga yangu Munila, ni kweli. Lakini sasa yote tisa. Wewe la kwako lina afadhali. Munila, hapa unaponiona, yani mimi nina stress kama zote. Yani nashindwa hata pa kuziweka.
Stress?
Lakini ninastahimili Munila. Mawazo nilokuwa nayo mimi sio ya kwako. Yani hayako sawa hata kidogo. Hivi Munila, mwanaume mimi ambaye ninaishi naye, kila ukifika muda ule wa kwenye 6 kwa 6, jogoo hapandi mtungi.
Eh? Wewe nimekoma.
Ndio hivyo Munila. Kila tukitaka kushiriki tendo, yule mwanaume mashine haisimami, haishtuki wala kutingishika.
Hii ni kweli?
Hivi Munila, wewe unavyofikiria mimi naweza nikakuongopea? Hmm? Urafiki wangu ulivyokuwa mimi na wewe chupi tako, naweza nikakuongopea Munila? Na kushangaa wewe unakuwa na stress kwa vitu vidogo tu. Lakini mimi nina mazito. Yaani nimejitahidi kila mbinu unazozijua wewe. Nimehangaika kila njia, lakini wapi? Nabaki na hamu zangu, bwana anajikumuta anaondoka. Tumeishia hapo.
Mwenzangu haya mazito. Yaani amenizidi hadi ya kwangu. Jamani, kwa heri mpaka hapa nimechanganyikiwa mwenzio. Tuonane baadaye.
Ndio unaondoka? Yaani anakuja hapa kisa tu. Mimi nilokuwa naye.
Hapa nipo nimechoka, niko tabani. Nilikuwa namtafuta huyo rafiki yako yo.
Nani?
Nani? Huyo huyo mwanaume ambaye hajielewi huyo, Ufudu si Ufudu si nani? Tena mwambie. Yeye nimezunguka kote hapa kuja kumtafuta yeye. Na hapa nimekuja nimemkosa, laiti ningemkuta. Leo angenijua mimi nani.
Kafanyaje tena?
Hivyo Ufudu ndo kunaongea maneno machafu kiasi kile kwenda kunigombanisha na udugu wangu, kunigombanisha na rafiki yangu kipenzi.
Hey, eti anambia mimi nimemwambia Pititi kwamba mimi kwamba mimi nimempa michupi yangu, nimempa Pititi mchupi huo sio umeutaki dada, nimechukua mchupi nimeenda kuchoma moto. Yaani kaongea maneno kibao. Hivi Ufudu ananitaka nini mimi? Mwanaume suruali yule ananitaka nini mimi?
Imekuwa hayo tena?
So haya yamekuwa haya tena haya kabisa. Sitaki tena, mafikishie taarifa.
Mimi nikwambie tu nani Munila, neno la kuambiwa changanya na la kwako. Wewe una uhakika gani kama Ufudu kasema
Hakika ninao na nina uthibitisho, kwa sababu Pititi hawezi kuniongopea. Yule zaidi ya ndugu hawezi kuniongopea. Sasa mwambie anachokitafuta atakipata. Nani kionana naye mwambie hama zake hama zangu, hatanielewa mimi ni nani. Ndio nishaongea.
hivyo? Munila.
Nashukuru sana kwa kuniheshimisha, maana hali ya mume wangu naijua mwenyewe. Lakini sasa ukitaka kuendelea na mimi lazima ufate masharti yangu. Usinipigie simu mpaka pale nitakapokutafuta. Na hata kama ukiniona kijiweni kwenu baba, fanya kama hakuna kilichotokea kati yangu mimi na wewe. Tubaki mtu na abiria wake. Sawa? So tena nafika kule kijiweni kwenu naanza kujitapa, mtu huyo mpenzi, tutakosana. Mimi ni mke wa mtu. Na ninafanya sio kwa sababu napenda, kwa ajili tu ya matatizo ya mume wangu. Na ndio maana nimeamua kuwa na wewe. Kwa baba, ukihitaji kuendelea kula vya kwangu, ufaidi kama ulivyofaidi leo, fuata amri zangu.
Okay kipenzi, nimekuelewa na nimeenjoy sana, lakini siku nyingine kama ikitokea usite kuniambia, nipo kwa ajili yako.
Basi sawa, wewe fanya hivyo. Ukitaka kila kitu kiende sawa mimi na wewe, fanya kama nilivyokuambia. Mbona utafaidi vingi sana? Yaani hichi nilichokupa leo ni kidogo. Ila unajua nini?
Yeah.
Punguza KAMDOMO. Yaani KAMDOMO ukikapunguza, utaenjoy vingi sana. Yaani hapo ni maisha. Sawa?
Sawa.
Na hiyo hivyo. Sawa. Ukifuata masharti yangu baba, tutafika mbali.
Okay. Ngoja nikuache basi, maana unajua pikipiki yenyewe mkataba na bosi naye anahitaji hesabu yake nini. Mimi ngoja niondoke basi. Tutawasiliana.
Basi sawa, lakini nataka nijiandae. Nitakupigia simu baadaye, kuna mahali uje unipeleke.
Sawa.
Sitochelewa sana.
Sawa. Nipo kwa ajili yako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Okay, bye.
Bye.
Afadhali ulivyokuja mshikaji wangu. Yaani afadhali ulivyokuja, umekuja kipindi mwafaka sana. Yaani muda si mrefu nimetoka ofisini kwangu pale. Amekuja yule demu yule. Yule demu anakaa kule chini.
Oa, sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Sawa? Habari za mademu mimi usiniletee. Kwa hiyo umeona mimi ni mtu wa mademu sana ama inakuwaje? Wewe unatakiwa unisikilize mimi nilokuja hapa kwa sababu una shida yangu na maana nimekuja kwako. Si umeelewa? Lakini sasa hizi walivyoniambia kule si kuna demu, si anakaa kule bondeni, amekuja, si why? Mimi ananusu nini sasa yule demu?
Tatizo yako Ufudu, unapenda sana kutatarika, unatatatika, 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 eh? Subiri kwanza mtu amalize, umsikilize mtu hadi mwisho, alafu uje kujua nini maana yake. Wewe unaanza kuingilia ingilia nini nani nani alikwambia mtu wa madeni?
Hata kama ukiongea mimi hayanihusu masuala ya mwanamke, mimi hayanihusu. Mimi nimechokifuata hapa, utakiwa unisikilize ulichokifuata, basi funguka, ufunguki.
Nifunguke nini? Nifunguke nini? Nifunguke mimi mlango? Eh? Nifunguke mimi mlango? Kuna muda mwingine unatakiwa uwe smart, sio kila muda tu akipumbavu pumbavu. Msikilize mtu. Eh? Msikilize mtu mpaka mwisho. Alafu ndio utakuja kujua concept yake ni nini, na wewe ndio unaanza kudoubt. Wewe una doubt tu kabla mtu hajamaliza, sio?
Demu gani?
Sio demu bondeni, yule demu unamtaka demu wako bondeni nani nani Lamla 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 Munila Munila Munila.
Munila alikuja? Niambie sasa, anasemaje sasa?
Tuachane naye, kwani mtu wa mademu? Tuachane naye hivyo vitu. Tuongee vitu vingine, ongea kitu chochote.
Yaani ukiniambia si yeye, hilo mimi kweli sio mtu wa mademu.
Sasa
Lakini kwa Munila hakuna mwanamke ninomkubali kama Munila. Ehe, niambie.
Yaani wewe Ufudu, wewe poyoyo kabisa. Yaani wewe ni poyoyo, wewe poyoyo. Wewe ulikataa hapa muda mfupi tu ulotoka hapo kwamba sio mtu wa mademu. Sasa hivi unamkubali sana. Wewe poyoyo. Yaani wewe hauna tofauti na Bimbili Samavi. Wewe.
Kwa hiyo
Sasa yule mkaja. Ushanifahamu bwana? Kama indi vibaya mno, kama indi vibaya, kaja lesi. Kaja kijasho kinamtoka. Wanakutafuta. Sawa? Wanakutafuta. Wewe umetoka hapo mwanamume mzima, umevaa suruali, una miguu minne hiyo, umeenda kwa Pititi, umeenda kumwambia Pititi, mwenzio anakusema vibaya, eti anasema umemwazima chupi yake, umevaa siku tatu, umerudisha bila kuifua, ina kigaga kati, ina ukungu. Kaishika mkono wa kushoto kwa kuinyanyapaa hivi anaichoma moto. Mimi namwambia wewe dhambi kufanya hivyo, usichome nguo moto, tena nguo ya ndani na nini. Wewe Ufudu, mwanamke unamtaka unaenda kumzushia.
hivi bwana, wewe brother, wewe ndugu yangu bwana, hivi wanawake wajui? Eh? Wanawake wajui? Kama ulijui mimi Pititi ananihitaji, ananitaka yeye mwenyewe. Sawa, labda anaona labda nipo karibu na yule, ndio akaanza kuongea kubabwaja maneno mengi, lakini mimi kwa mwanaume wangu, sisi nikatoka hapa nikaenda kwa Pititi. Nifuate Pititi, yaani mwambie vitu kama hivyo. Basi ndio kwa sina akili.
Are you sure? Are you sure?
Serious kweli nakwambia.
Kwa hiyo Pititi anakusingizia.
Yaani serious nakwambia, hata Pititi akiwepo hapa
Anakuongopea, anakuongopea.
hawezi kuongea kitu kama hicho kwa sababu sijaongea.
Ufudu, wewe nakujua. Wewe mimi wangu nakujua. Nakujua A to Z, nakujua ukoko na matando, wewe mimi nakujua. Sasa nisikilize. Maagizo alioniachia mimi. Kasema akikuona ama zako ama zake. Akikukuta hadharani anakujazia watu. Sasa kwa ushauri wangu, mtafute kabla hajakuona wewe, umuone wewe. Otherwise utadhalilika, mtoto wa kiume. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Okay, nilikuja na swala langu la kuchukua kodi, lakini ngoja kwanza tazungumza mwanangu.
Mtafute, atakudhalilisha.
Poa.
Yaani afadhali nilivyokuona hapa. Yaani nina hasira wadudu wako hapa. Hayo mpumbavu mwenzio yuko wapi?
Unamtafuta nani? Mbona sikuelewi?
Huyo rafiki yako, wewe hujui ni nani?
Rafiki yangu na wewe niambie ni nani? Mimi sikuelewi mimi. Usinichanganye bwana, niambie unamtafuta nani?
Huyo rafiki yako sijui Ufudu mwenye kwa shako zake mjini yuko wapi?
Ah. Mimi Ufudu toka asubuhi sijaonana naye. Na wala sijui uko wapi.
Yaani hapa nilipo wadudu wananifanya hivi. Huyu mpumbavu na majini nini?
Ngoja kwanza niambie kuna shida gani?
Yaani nina shida naye namtafuta haswa. Hivi huyo ni mwanaume kama yeye au ni mwanamke mwenzangu huyo? Hivi Ufudu akunisnitch mimi?
Ujue mimi sijakuelewa.
Ah, wewe changanyikiwa, lakini jua mimi namtafuta Ufudu. Nani kimpata? Nitamjazia watu mtaa mzima. Sawa? Alafu nitampa dela na mtandio wangu avae, atembee navyo mtaani.
Ngoja nikwambie. Ujue unapoamua hivyo, yani ni kama ovyo tu. Kwa sababu Ufudu ni mkubwa naye ni mkubwa pia. Kwani msikae msielewane? Eh? Mpaka mnafika hatua mnagombana nini? Vitu vidogo afu unajua ni wakubwa. Afu ni vitu vidogo tu. Kwani msikae msielewane?
Alafu hiyo sio kazi yako wewe. Sawa? Kazi yako ni hii, kumfikishia ujumbe kwamba mimi namtafuta. Yaani ama zangu ama zake.
Ngoja nikwambie, mimi sijui nitamuona wapi. Kwa hiyo unaponipa majukumu ambayo mimi siyawezi, mimi siwezi. Sawa? Mimi sijui nitamuona wapi na mimi wala sijui mimi yuko wapi.
Unaikaa zonto ajielewi.
Okay.
Wewe nenda fikisha ujumbe wangu.
Okay, anyway, nikimpata Ufudu nitakwambia. Sawa?
Tena ukimsaidia na kuchanganya na wewe mwenyewe.